Refresh.
Alright guys, so tukiachana na Mpoto on the other side, tupo na H Baba pamoja na Dick Sound. Na baada ya kusikia za ndani kabisa kuwa H Baba anatamani kupata mchongo kama wa Mwijaku ndani ya Wasafi Bet na yeye aweze pia kununuliwa gari, lakini pia juzi ilisambaa clip ya H Baba akiwa na Isa Azam pamoja na Dick Sound ambapo walisikika wakisema kwamba H Baba atapewa gari.
Huyu tumchukue Diamond tumweke huku.
Lazima aje.
Mwijaku tayari bado huyu. Huyu tumchukue.
Sisi tunaishi watu wale. Watu wale.
Tunamchukua huyu.
Diki kazi hiyo. Kazi hiyo Diki utaongea na Diamond Platnumz, ongea na Simba, ampe Heche mkataba, hela nono, nyumba na gari.
Sasa jana katika pitapita zetu tukakutana na H Baba pamoja na Dick Sound na wameweza kuzungumzia pia kuhusiana na hili na nini ambacho kinaendelea.
Mimi na shida na nani?
Kwa hiyo tuanze
Limeisha hilo.
Mimi sina shida na mtu yote.
Umelimaliza hilo.
Mimi sina shida.
Hongera sana bwana mzee wangu.
Kuhusu nini ongera unampa Diki kuhusu nini ongera nini?
Hongera sana. Hongera sana.
Mbona mnajichanganya? Yaani kama siuelewi nini? Ongera nini? Yeye mnaongea ongea. Ongera.
Kwa hiyo
Watu kama wewe kwenye serikali ya Mama Samia wanahitajika sana.
Ongera nini? Kwenye nini? Yaani mbona mimi sielewi lakini upi?
kwenye upatanishi. Yaani awe peace na familia zote mbili. Na yani awe peace kwa Alikiba, awe peace kwa Diamond, awe peace kwa Harmonize. Lakini yeye ana matabaka hapa na mvutano kwamba mimi hapana. Mimi hicho ninachotaka ni mimi inabidi hata mwenyewe nitaamua kutoa clown mimi. Yaani yule umesema bwana mimi fresh ikitokea dili la Harmonize na post, ikitokea dili la Wasafi Bet bila post, ikitokea jumla na kila kitu. Hapo sasa nakuwa poa. Yaani wewe hata mtu akikuchungulia hivi yule upande fulani haukubali, ndio sitaki.
Hiyo nini?
Hiyo ndio sitaki. Kule Mwijaku yupo sana kwenye nini Wasafi Bet, hata huyu ndugu yetu.
Nani?
Wakikupa tu bana weka kitengo hicho. Wasafi Bet ni tu.
Anakupenda ujue, anakupiga chapuo.
Yaani mimi hata kama siposema.
Mchapuo huo. Anaupiga mchapuo.
Diki.
Clown hapa kila mwezi na
Diki kwambie kitu. Nani?
Wasafi Bet ngondi linayo tu hiyo.
Wewe unajua
Utakumtia Wasafi Bet.
Wala ofisini usiingie.
wapi?
Wala ofisini kule usiingie. Wasafi Betting tu na dili nayo wewe.
Elewa Chibaba, Chibaba unajua anaitaka gari.
Wote
Yaani
Yaani wewe unataka gari.
sio nataka gari, kwa sababu hata nimekuja na gari.
Si kama unamuelewa yani.
Wewe unataka gani?
Si kama unamuelewa.
Unaelewa?
Wewe umesema Diki.
Gani?
Gari tu.
Umesema Diki ananipa gari.
Yaani halo
Ndio nawaulizeni, mnanipa gari mdomoni, wekeni gari hapo nje.
limeisha hilo.
Mnaita story,
Kuwa na amani.
Ondoa shaka.
tunakupa gari. Nimwambia mimi naenda nao Mwanza, kifika Mwanza natembea na boxer. Samaki sato sangala furu kwang kwang.
Speaking of H Baba, pia amezungumzia issue ya Country Boy kuondoka Konde Gang, ambapo inasemekana anatakiwa alipe kiasi cha fedha milioni 500, ila wamekubaliana wasipeleke mambo mtandaoni. Kwa hivyo vitu vinaishia chini kwa chini, hizo ni za ndani kabisa. Sasa hebu tumsikilize H Baba hapa.
Kule atoki mtu, sisi ile ni family. Yule ndugu yetu, sisi ni family. Hakuna tatizo lolote wala. Yaani sio wenzio tunaishi kule kwa furaha, amani, afu tuna raha tu.
Kanti katoka lakini. Kanti katoka lakini.
Si mkataba umeisha, ni miaka miwili. Country ndugu yetu anaendelea na tutaendelea kumsupport kama kawaida. Hakuna tatizo lolote kule. Sisi hatunaga shida na mtu yoyote. Umeona tumeenda mahakamani? Umeona tumeenda mahakamani?
Na wale madogo wengine.
Umeona tumeomba milioni 600?
Na wale madogo wengine machali.
Hatujawaomba hela. Sisi yoyote atakayetaka kuondoka ataondoka, hatumchaji pesa.
Taarifa zilizokuwa mitandaoni kwamba kuna watu wamechajiwa hela.
Zipi? Sisi hatuchaji mtu. Ndio maana hujaona hata mtu yote amelalamika. Country ni family, ile ni familia. Sisi ni familia mzee baba. Ndio maana tulifanya party ya kumuaga. Yaani sisi tuna enjoy ndugu yetu.
Sasa wewe usiondoke na hata kama wanakupa hicho kigari namna gani unaishi.
Wapi kwenye gari gani?
Gari watakupa.
Nyinyi mnaweza kutoa gari nyinyi?
Mimi tena.
Nyinyi mnaweza mkatoa gari? Yaani nyinyi kutoa gari zipi? Nyinyi wenyewe magari shida.
Ndio nakwambiaje?
Mimi nakwambia hivi, nyinyi wenyewe magari shida ndugu yangu. Wewe kikubwa jiombee dua na wewe ne ili uje upewe gari. Huu mweupe. Ndio maana huyu jamaa huwa anapigwa. Kwa sababu gani unajua Diki? Mimi nimekufuata wewe. Huyu kafuata nini?
Sawa.
Eti unajisikiaje sijui kupewa gari? Gari gani nimepewa? Wewe Utakuja upigwe wewe. Wasukuma sisi. Wewe jipange shauri yako. Sema tu naheshimu na nakuheshimu.